Ndugu unayenitazama, kwa majina naitwa Peter Michael Mabula, ni mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Na kuletea safari tatu kubwa za Bwana Yesu duniani. Safari tatu kubwa za Bwana Yesu duniani. Safari ya kwanza ni alipokuja kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu, kuwaokoa wanadamu kutoka kwenye dhambi zao. Ukisoma Yohana sura ya 10 mstari wa 10 ile b inasema, na alikuja ili wawe na uzima wa milele kisha wawe nao tele. Wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa Yesu alikuja ili mwanadamu yeyote atakayemfuata, mwanadamu yeyote atakayeamua, mwanadamu yeyote atakayeamua kujisalimisha kwa Yesu, huyo mwanadamu aupate uzima wa milele. Kwa Yesu alipokuja mwanzo pale, alipokuja akachagua tumbo la mwanamke anaitwa Mariamu, akazaliwa kama mwanadamu. Lakini ukisoma maandiko Mika 5:4 inasema, ewe Bethlehemu Efrata, kutoka kwako atatokea mmoja aliyeko tangu zamani, tangu milele. Maana yake Yesu yuko tangu milele, lakini alikuja tu kufanyika kama mwanadamu kwa lengo la kuwapata wanadamu. Sasa alipokuja kwa namna ile, akazaliwa, akakua, wakamwita mwana wa seremala, akafanya miujiza mingi, akafanya mambo mengi, akachagua mitume 12, akahubiri Injili, akaponya watu wengi sana, akalitangaza kanisa lake. Ni wakati ule alipokuja kwa ajili ya mwanadamu aupate uzima wa milele. Hiyo ni safari ya kwanza ya Bwana Yesu. Mathayo 1 mstari wa 21, Biblia inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewakomboa wanadamu na dhambi zao. Kwa Yesu alikuja kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Yesu alikuja kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza au awamu ya kwanza ya Bwana Yesu alipokuja duniani. Safari ya pili ya Bwana Yesu ni pale atakapokuja kulinyakua kanisa lake. Ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 2 anasema, basi mimi nikienda kuandalia mahali nitakuja niwachukue kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Yesu anatangaza kwamba ataenda mbinguni kweli, lakini baadaye atakuja kulinyakua kanisa, kuja kuwachukua watu waliofanyika kanisa. Atawachukua, anasema hivi, ili nitawachukua niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Kanisa la Kristo lazima tutaenda kule Yesu aliko, tutanyakuliwa. Kwa hiyo ni safari ya pili. Wewe kama hujafanyika kanisa la Kristo, hujaokoka, huishi maisha matakatifu, hujakabidhi maisha yako kwa Yesu, wewe sio kanisa lake hata kama una dhehebu. Sasa leo amua kukabidhi maisha yako kwa Yesu ili uandikwe jina lako kwenye kitabu cha uzima. Wale ambao wako kwenye kitabu cha uzima, wale kanisa lake lilo hai, atakuja kuwanyakua, atakuja kuwanyakua. Ndio Biblia inavyosema. Safari ya tatu ya Bwana Yesu ni pale atakapokuja kuwahukumu wanadamu wote, kila mtu sawasawa na matendo yake. Hiyo ndio hukumu ya mwisho. Kumbuka pale mwanzo nimesema atanyakua kanisa. Wakati atakaponyakua kanisa itapita miaka 1000. Hii miaka 1000 yule pinga Kristo naye atakuwa ameachiliwa sasa afanye kazi yake. Kuna mahali Biblia inasema shetani atafunguliwa miaka 1000. Wakati huo kanisa litakuwa limenyakuliwa na Yesu atakuwa amelinyakua kanisa. Biblia inasema kutakuwa na hukumu za watakatifu, maana yake kutakuwa na taji kwenye uzima wa milele, wote watafika kwa sababu amenyakuliwa na ni kanisa. Lakini kila mmoja sasa kulingana na kila alichokifanya kuna vitu atavipata zaidi. Kuna taji, kuna taji ya utukufu, kuna taji ya haki, taji ya uzima watu watapata, kuna taji mbalimbali, kila mtu kulingana na kila alichokifanya. Katika Danieli kuna andiko linasema wale waliokuwa wakiwaongoza wengine kutenda mema watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Maanake watazidiana na wengine, lakini wote watakuwa kwenye uzima wa milele walionyakuliwa kama kanisa. Sasa safari ya tatu ni ya hukumu, atakapokuja kuhukumu. Ukisoma Mathayo 16 mstari wa 27, Biblia inasema ndipo mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wa Baba yake, naye atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Ukisoma Ufunuo 1 mstari wa 7, Biblia inasema tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na watu wa kabila zote wataomboleza kwa ajili yake. Wale ambao watakuwa sio kanisa lake sasa, wale ambao watakuwa nje na yeye wataomboleza. Ndo Ufunuo 1:7 inavyosema. Mathayo 25 mstari wa 32, Biblia inasema ndipo mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Kwa hiyo kutakuwa na kondoo, wanadamu wote unaowafahamu duniani, wote wa dini zote, makabila yote, mataifa yote, waliokufa kwa vifo vya namna mbalimbali watafufuka kwanza. Kama walikufa baharini, popote, hakuna atakayepotea hata mmoja, kwa sababu mwanadamu ni roho, mwanadamu ni roho anayeishi katika mwili. Kwa hiyo roho yake ile itarudi kwenye mwili, itavaa mwili, wote sasa watakusanyika mbele ya Bwana Yesu. Atawahukumu Kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Kondoo watakaa kulia, mbuzi watakaa kushoto. Wale kondoo wataambiwa waingie kwenye uzima wa milele, wale mbuzi wataambiwa waende jehanamu. Siku hiyo Bwana Yesu atawalani, nyie mliolaniwa, nendeni katika ziwa la moto alioandikiwa Ibilisi na malaika zake. Kwa hiyo ndugu unenitazama, naomba ulijue jambo hili ya kwamba Bwana Yesu atakuja. Alikuja, atakuja kuchukua kanisa na atakuja kuhukumu. Hakikisha tu wewe unakuwa sehemu ya kanisa lake. Ishi maisha matakatifu. Okoka kama hujaokoka. Usimwogope mama, usiseme tu nafuata dini ya baba, dini ya mama. Dini haikupeleki mbinguni, ila Yesu Kristo ndo anayeweza kukupeleka mbinguni. Mpokee huyo na ishi maisha matakatifu katika yeye. Mpokee huyo na kaa ndani yake siku zote. Ishi maisha matakatifu na Mungu atakusaidia. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Amen.